Okay, up to the next one, na hii ni kubwa kuliko, yani wasanii wetu kutoka katika nchi ya Tanzania Diamond Platnumz na Harmonize wamekuwa nominated katika tuzo za Africa Entertainment Award USA, yani katika kipengele cha msanii bora wa kiume wa mwaka, huku wakichuana na wasanii wakubwa kutoka katika nchi ya Nigeria, mfano Burna Boy, Wizkid, Black Sherif, Kizz Daniel, Fally Ipupa, Davido, Rema, lakini pia bila kumsahau yule msanii aliyewatoa kina Asake na Fireboy, yani Olamide, mmoja kati ya wasanii wakongwe na wasanii wenye ushawishi mkubwa katika soko la mziki wa Nigeria. Yani vita ni vita mora. Ukijaribu kuangalia wasanii kama Harmonize, Diamond Platnumz ni mmoja kati ya wasanii waliokuwa nominated katika tuzo hizi, huku tukiwa tunawaza yaliyo mema, yani katika kipindi ambacho shutuma nyingi sana zinamwandama msanii kutoka katika nchi ya Nigeria, yani Burna Boy, basi ndio kipindi hicho hicho basi tuzo zimeenda kuwa announced, yani kuna baadhi ya wasanii wanaweza wakapata na wasanii wakaenda kukosa, ila tu katika kipengele hichi tungeomba basi mashabiki wampigie kura Harmonize ili aweze basi kuiwakilisha Tanzania katika nafasi hii. Ni moja kati ya tuzo ambazo zinawapa heshima wasanii wetu kwa kile ambacho wamekifanya katika kipindi cha muda mrefu sana. Basi bana, mimi nikwambie tu sina la ziada kwa muda huu. Bye bye for now.